Pale ulipo ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia kwa njia ya Roho wake. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa vina lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inatueleza wazi kabisa katika Warumi 1:17 kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, lakini pia katika Waibrania 11:6 tunaambiwa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni lengo basi na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kujenga imani yako na kukuimarisha ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia mbadala zaidi ya kwamba unasikiza kwenye redio, lakini ungependa kupata kwa njia ya video pia, basi tuna channel katika YouTube inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Nenda pale subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata alert ama notification kila posti mpya itakapokuwa ikiwekwa. Utakapoangalia video yote basi usiache kulike pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kusambaza Injili. Kumbuka kwenye YouTube mafundisho ni mengi, kila mtu anazungumza la kwake, lakini si wengi wanaozungumza mafundisho ya Kristo. Kwa kila unapoangalia, actually unaposubscribe, lakini pia ukaangalia pamoja na ukalike na kushare, basi unakuwa umesaidia kusambaza kweli ya Kristo pasipo kufungua mdomo. Kwa kidole chako tu unakuwa umesambaza kweli ya Kristo. Kama ungependa pia kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi unaweza ukapata katika podcast zetu. Tuko katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia usisahau kusubscribe, lakini utakaposikiliza fundisho lolote basi usisahau kulike pamoja na kushare. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya kwa njia ya sauti MB zake ni ndogo sana. Actually MB zimepungua. Mwanzo kwa tunarusha kwa takriban MB 11 hivi. Sasa hivi tunarusha kwa takriban MB 5, MB 4.9 kwa somo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa MB 5 kwa wiki nzima unahitaji MB 35 tu. Na ngoja nikudokeze kitu. Inawezekana ukawa una simu ya kisasa lakini data inakusumbua. Tafuta rafiki zako wawili, watatu, wanne, alafu mnachanga, alafu mnanunua bando. Mkinunua bando, yule ambaye mmeweka kwenye simu yake mna download ya mafundisho, mnapakua ya mafundisho, alafu mnaweza mkatumiana, mkashare kwa njia ya Bluetooth, na kwa maana hiyo mkawa mmepata mafundisho watu wengi zaidi kwa gharama ndogo. Yote hayo tunafanya ili kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inaweza kufikia wewe kwa njia nyepesi kabisa. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza uka omba tu tukakuunganisha kwenye group. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, liko katika WhatsApp pamoja na Telegram. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukituma basi nawe utaunganishwa, nawe utaweza kupata mafundisho haya pia kila siku kwa MB nilizokuambia, MB 4.9 ni ndogo sana. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli na ukishirikisha wengine, ukiwafundisha wengine kile ambacho umejifunza. Nizungumze jambo kidogo hapa kusisitiza. Wengi mnanisikiliza, aidha unasikiliza kupitia njia ya redio, ama unasikiliza kwa njia ya YouTube, ama unasikiliza kwa njia ya WhatsApp, Telegram ama kwenye podcast zetu. Nikuombe kitu kimoja. Ebu kuwa na wewe na upendo, wafikishie wengine kweli. Kama mafundisho haya yanakubariki, yanakubadilisha, yanakujenga na kuimarisha, je, huoni kwamba una wajibu wa kuwafikia wengine? Imagine kama vile ambavyo Mungu alinifundisha mimi kupitia Roho wake, alafu ningekaa nayo mimi na familia yangu tu, nikasema hii ni kwa ajili yangu tu, isingekuwa vizuri. Lakini tunayafundisha na kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuja kwenye redio. Kuna wengine mnasikiliza na kufuatilia mafundisho, hatutakaa tuonane hata siku moja, sitakaa hata nijue kama mpo. Lakini tunachofanya ni pendo la Kristo linatusukuma kuhakikisha kwamba tunaachilia mafundisho kwa watu wengi zaidi. Sasa kuna wengine mnasikiliza alafu mmeminya.
Hamtaki kuwaalika wengine wala kuwaambia wengine mnapopata mafundisho. Kila siku utakuza kwenye fellowship unakuja na ufunuo mpya. Acha hiyo kitu. Yes, nenda na ufunuo mpya kwenye fellowship, lakini pia waambie na wenzio ili wasikilize na wao waweze kujua zaidi ili iweze kusambaa. Kumbuka, kama utakuwa unasikiliza kweli hii alafu inakubariki, inakufurahisha, inakujenga, inakuimarisha, alafu hupati shauku ya kushirikisha wengine ama unazuia kushirikisha wengine kwa sababu ya maslahi yako binafsi ili kila siku kutokeza onekano na ufunuo mpya, kumbuka hiyo ni roho mbaya, sio roho nzuri. Kwa hiyo nikutie moyo wewe unayenisikiliza. Yes, kama message inakusaidia, jua yuko na mwingine pia ingeweza kumsaidia. Kwa hiyo mimi na wewe tunawajibika. Kama hutaki kufanya kwa sababu Huruma Gadi amekwambia, basi fanya kwa sababu Bwana Yesu alikuagiza hivyo. Alitupa agizo akasema tuende tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa maana hiyo, kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unawajibika kuhakikisha kwamba unaeneza na kusambaza kweli ya Kristo. Waambie watu, wafundishe kile ambacho umejifunza, lakini pia waeleze umetoa hayo mafundisho wapi. Huo ndio uungwana. Ukifanya namna hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu atakuinua. Lakini kama unaficha, unaminya ili uonekane kwamba wewe ndio mwenye ndo kipanga, basi nakwambia unachemsha. Utakaa ufike mbali katika safari yako ya kiroho. Kumbuka, unaweza ukakitunza tu kile ambacho unawashirikisha wengine. Baada ya kusema hayo, ni shukuru pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi. Asante sana. Nimekuwa nikikutana na watu pia wananiambia, mwalimu, nafanya maombi, mimi na familia yangu tunafanya maombi kwa ajili ya kwako wewe, kwa ajili ya vipindi, kwa ajili ya wasikilizaji. Kwa hiyo endelea. Kwa hiyo na mimi nasema asante sana kwa wote ambao mnafanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi na timu yangu pamoja na wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli. Mungu aendelee kuwamiminia mafuta mabichi. Na mwisho nitoe shukrani kwa wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi wanatoa sadaka yao ya upendo kuhakikisha kwamba injili ya Yesu Kristo, injili ya Kristo inasonga mbele. Hongera sana kwa maamuzi hayo. Hakika umethibitisha jinsi ambavyo unatembea katika roho ya ukarimu na wala hauko katika roho ya uchoyo. Kwa nini umeishinda roho ya uchoyo? Kwa kuwa mkarimu. Mkarimu kwa nani? Mkarimu kwa Bwana Yesu Kristo na mkarimu kwa watu ambao Yesu Kristo aliwapenda hata akawafia. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tuko tunachambua Wagalatia mlango ule wa 4 na tumeshaangalia vitu kadhaa. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye ule mstari wa 21, Wagalatia 4:21, alafu tutasoma mambo machache alafu nitaendelea kufafanua. Anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa roho, kwa ahadi. Kwa hiyo wa mjakazi naye tunafahamu ni Hajira, na wa muungwana naye tunafahamu ni Sara anazungumziwa. Kwa hiyo anasema mtoto wa Hajira ni wa mwili ambaye tunafahamu ni Ishmael ama Ismaili, na mtoto wa Sara tunafahamu ambaye ni Isaka. Anasema Isaka ni wa ahadi, lakini Ishmael amezaliwa katika mwili. Kumbuka Bwana Yesu alisema kwamba mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. 24 anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa hiyo kipindi kilichopita nijaribu kukuchambulia nikakuonyesha habari ya maagano mawili, kwamba tunapozungumza agano la kale na agano jipya, maana yake ni kwamba niweke msisitizo, hatuzungumzii mpangilio wa vitabu katika Biblia. Naomba unielewe hilo. Kwa sababu watu wengi wakisema kwamba wakisikia tunasema hatuko katika agano la kale, tuko katika agano jipya, wanadhania kwamba tunazungumzia mpangilio wa vitabu katika Biblia, sorry. Ukisoma katika Biblia, yes, vitabu vimepangiliwa katika mfumo wa agano la kale na agano jipya. Tunafahamu tuna vitabu 66 katika Biblia. Kwa hiyo tuna vitabu vile vya kwanza ambao vinapatikana katika nadhani vitabu 39 vinapatikana katika nini? Agano la Kale, na vingine 27 vinapatikana katika Agano Jipya. Sasa ukianza kitabu cha Mwanzo alafu ukaenda mpaka Malaki, ndo tunaambiwa ni Agano la Kale, na kwa maana ya mpangilio katika Biblia. Na kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo tunaambiwa ni Agano Jipya. Kwa hiyo tunapozungumza swala la Agano la Kale na Agano Jipya, hatuzungumzii mpangilio wa vitabu katika Biblia. Tunazungumzia maagano husika. Kumbuka nilikuonyesha kuna maagano mawili. Kuna agano moja ambalo Mungu aliingia na wana wa Israeli pale Mlima Sinai, na kuna agano lingine ambalo Mungu ameingia na watu wote, ikiwa ni pamoja na watu wa mataifa, ambalo Mungu aliingia na Kristo ama kupitia damu ya Kristo pale Golgotha.
Kwa hiyo kunayo maagano mawili. Sasa niseme hivi. Kwa hiyo tunaposema agano la kale tunazungumza maagano, agano ambalo lilikuja kupitia Musa wakapewa wana wa Israeli, na agano ambalo limekuja kupitia Yesu Kristo tukapewa ulimwengu mzima. Kwa haya ndo maagano. Kwa hiyo agano la Musa lilokuja kupitia Musa tunaliita agano la kale. Agano lilokuja kupitia Yesu Kristo tunaliita agano jipya. Agano lilopatikana kwa damu ya Yesu Kristo tunaliita agano jipya. Agano lilopatikana kupitia Musa ambalo lilikuwa ni kupitia damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe tunaita agano la kale. Tuko sawa? Na nadhani wewe mwenyewe tu unaweza ukapiga hesabu za haraka haraka. Kama una akili timamu, unapenda agano lipi? Agano lilothibitishwa na damu ya Yesu Kristo ama agano ambalo limethibitishwa na damu ya beberu? Damu ya ng'ombe, damu ya kondoo. Unadhani agano lipi ni bora zaidi? Sasa kuna mchezo wa watu wanang'ang'ania agano la kale. Ndio maana Paulo anaendelea kusisitiza hapa, anasema mstari wa 21, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa hiyo tunapozungumza agano la kale, naomba tuelewe. Kumbuka kimsingi kabisa, unaposoma Biblia yako, agano jipya halianzi mpaka damu ya Yesu Kristo ilipomwagika. Na kwa maana hiyo unaweza kusema kitabu cha Mathayo kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 26 bado uko katika agano la kale, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inamwagika katika Mathayo 27. Unaweza ukasema kitabu cha Marko ukaanza ule mlango wa kwanza mpaka ule mlango wa 13 bado uko katika agano la kale. Sijui kama unanielewa. Kumbuka agano jipya linaanza baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika. Ndio maana kama unanisikiliza pia utaona wanajaribu kuonyesha kwamba sisi ambao ni Wakristo agano linalotuhusu ni agano jipya. Ndio maana ukichukua Biblia yako ukasoma, unapofika kwenye kitabu cha Malaki, kati ya kitabu cha Malaki na kitabu cha Mathayo kuna karatasi imewekwa katikati pale. Na ile karatasi imeandikwa agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na yeyote ambaye analiitia jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, agano linalomuhusu ni agano jipya, sio agano la kale. Sasa tujikumbushe kidogo kwenye agano la kale afu nikuonyeshe kitu. Tuliona katika Kumbukumbu la Torati 4, chap chap nitakupitisha. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4, tukianza mstari wa 12 na 13, anasema hivi: Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkumuona umbo lolote, sauti tu. 13. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo tunapozungumzia agano la kale, maana yake ni kwamba tunazungumzia kile ambacho kiliandikwa katika mbao mbili za mawe, ambazo Musa anasema kwamba ni agano la Mungu ambalo aliingia na wana wa Israeli, yaani zile amri 10. Sasa kumbuka zilianza 10 zikaongezwa zikafika amri 613. Na Biblia iko wazi kabisa kwamba unatakiwa uzishike na kuzitenda na kuzitunza amri zote. Angalia ule mstari wa 15 anasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda. Kipindi kilichopita nilikwambia kwamba agano la kale ulikuwa unatakiwa kulitenda, sio kuamini. Kuamini ni katika agano jipya. Agano la kale ulikuwa unatenda ili upate, katika agano jipya tunaamini ili kupokea. Vitu viwili tofauti. Agano la kale unatenda ili kupata, agano jipya unaamini ili kupokea. Vitu viwili tofauti kabisa. Na Wakristo wengi wameshindwa kuelewa jambo hili. Kwa hiyo anasema hili ndilo agano ambalo walipewa. Nakumbuka Wakorinto wa pili 3:7, naendelea kusisitiza na kurudia ili iweze kuingia. Wakorinto wa pili 3:7 anasema kwamba hizi amri 10 zilizoandikwa katika mbao mbili za mawe anaziita ni huduma ya mauti. Huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anaziita ni huduma ya mauti. Lakini mstari ule wa 9 Korinto wa pili 3:9 pia anaita ni huduma ya adhabu. Kwa hiyo unahitaji uwe na changamoto ya kufikiri na changamoto ya akili kung'ang'ania kukaa chini ya kitu ambacho kinaua. Ndio maana Paulo katika Wagalatia mlango wa 3 anasema enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga? Alafu kule mbele anaendelea anasema kwamba mmekuwa wajinga namna hiyo. Kwa hiyo unahitaji uwe hauna akili, unahitaji uwe umelogwa na uwe umekuwa mjinga ili kurudi kukaa chini ya kitu ambacho kinaua, kitu ambacho kinakufanya uingie katika adhabu. Otherwise katika mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya hivyo. Ndio maana Paulo anakuwa mkali kwa Wagalatia. In fact unaona kwanza Paulo anakuwa mkali kwa Wagalatia kuliko hata kwa Wakorinto. Wakorinto ilikuwa ni kanisa limejaa vituko, lilikuwa limejaa mambo ya ovyo kabisa. Lakini lugha anayozungumza na Wakorinto sio kali kama lugha ambayo anazungumza na Wagalatia. Kwa sababu gani? Kwenye Wagalatia wanajaribu kurudi kwenye sheria, kwenye Torati, kwenye amri 10, kitu ambacho hawakiwezi. Sasa Kumbuka pia nilikwambia kwamba Agano la Kale Mungu aliingia na Abraham katika Mwanzo 15, na Abrahamu akasimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Na hilo agano likaja kuthibitishwa katika Kutoka 24. Na agano jipya ambalo ndo sisi tunasimama, Mungu aliingia na Abrahamu na Abrahamu akasimama kwa niaba ya Kristo, na Kristo akaja kulithibitisha hilo agano kwa kufa pale msalabani, ambao unaingia kwenye Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Agano la Kale ambalo Mungu aliingia na taifa la Israeli hakutoa kwa ajili yetu sisi. Sisi watu wa mataifa alikutuhusu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, mistari kama miwili hivi afu utaweza kunielewa. Tuende kwenye Kutoka 19. Kutoka 19 nitaanza mstari ule wa 3, tutaenda mpaka kwenye mstari ule wa 6. Kutoka 19 mstari wa 3 hadi wa 6. Anasema Musa akapanda kwa Mungu juu ya mlima, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, kumbuka Kumbukumbu la Torati 4:13, na kulishika agano langu ambalo nini? Amri 10 ambazo zilikuwa zimeandikwa juu ya mbao mbili za mawe, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno nitakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anawaambia Musa, kawaambie wana wa Israeli, nimewachagua wao kutoka katika makabila yote ya duniani, nimechagua haya makabila 12. Kutoka mataifa yote ya duniani nimechagua hili taifa la Israeli ili kuingia nalo agano. Kwa hiyo agano langu ni mimi na taifa la Israeli, ni mimi na makabila 12 ya Yakobo. Na kwa maana hiyo, kwa kuwachagua Israel, maana yake ni kwamba alikuwa automatically amesema hana uhusiano na mataifa mengine. Nataka ulielewe hilo. Sasa tunapiga hatua. Tuende kwenye Kutoka 24 tuone wakati Israel wanathibitisha ile agano pale kwenye mlima. Tuanze mstari wa 4 kwa ajili ya kuokoa muda. Tutasoma mstari wa 4 hadi wa 8. Kutoka 24 mstari wa 4 hadi wa 8. Anasema hivi: basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu juu ya mlima na nguzo 12, kwa maana ya makabila yale 12 ya Israeli, kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. 7. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Tutayatenda nasi tutayatii. Kumbuka nilikwambia kwenye agano la kale unatenda ili kupata, kwenye agano jipya unaamini ili kupokea. Mstari wa 8 anasema Musa akaitoa ile damu akainyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Sasa nikuulize wewe Mchaga, wewe Mmeru, wewe Mwarusha, Mwiraki, wewe Mngoni, wewe Msukuma, Mnyamwezi, wewe Mzanaki, wewe Mngoni, nataka nikuulize swali moja. Israel waliingia agano na Mungu, wakanyunyiziwa damu, wakaambiwa hili ndilo agano ambalo Mungu ameingia. Ninyi wapi mlifanya hiyo kitu? Mlifanya wapi hiyo kitu? Sasa angalia kwenye Zaburi anavyosema. Zaburi mlango wa 147. Zaburi ya 147. Zaburi ya 147 mstari wa 19 na wa 20. Anasema hivi: humuhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Alafu anasema kwa Yakobo, kabila 12 za Yakobo, na Israel maana yake taifa la Israeli. Anasema sorry, hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya. Kwa hiyo anasema hakuna taifa lingine lolote ambalo Mungu aliwapa amri zake, aliwapa sheria. Hakuna taifa lingine lolote ambalo Mungu alikuwa ameingia nalo agano. Kwa hiyo agano la kale linahusu taifa kabila 12 za Yakobo tu.
Sasa mimi na wewe tunapokuja Wachagasisi na Waparesisi na Wanyakyusa na Wandengereko na Wamakua, tunapotia kielele kwenda kuhangaika na agano ambalo halituhusu, pilipili usioile iliyoko shambani na kuashia nini? That's where the problem is. Ndio maana kanisa liko confused. Na tukisema hivi watu wanakuwa wakali na watu hawataki kuongozwa na Roho. Sasa ngoja nikuonyeshe, angalia twende kwenye Warumi. Nikakuonyeshe kitu. Warumi mlango wa 3. Warumi mlango wa 3, alafu nitaanza mstari wa ngapi? Niangalie kama mstari wa, kwa ajili ya kuokoa muda, nianze mstari wa 19. Angalia kitu ambacho anasema. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ambao nani? Kabila 12 za Israeli ama za Yakobo ama taifa la Israeli. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Ngoja nikuelimishe kitu, wewe ambaye unang'ang'ania torati sheria. Anasema torati kwanza inahusu hao walio chini ya torati. Na tumeshaona kwenye Zaburi ya 147 na Kutoka mlango wa 19 kwamba torati, sheria, amri 10 walipewa taifa la Israeli tu, kabila 12 za Yakobo, na wakathibitisha hilo agano katika Kutoka 24. Hilo ni la kwanza nataka ulijue. Kwa anasema torati ilivyotolewa imetolewa kwa ajili ya hao walioko chini ya torati. Alafu anasema hivi, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa lugha nyingine anasema torati ilivyotolewa kwa taifa la Israel ilisababisha watu wote ambao sio sehemu ya taifa la Israel kuingia katika hukumu ya Mungu. Na ilitolewa ili kuhakikisha kwamba inafumba kinywa cha mwanadamu, ili kusiwe na mwanadamu yeyote ambaye anaweza akajidai na kujisifu mbele za Mungu kwamba ana uwezo wa kuwa na mwenendo ulio safi na mzuri na mkamilifu mbele za Mungu, na kwa maana akawa anastahili kupata haki mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema ilitolewa kufumba kinywa kwa sababu gani? Ziko sheria 613 ambazo Israeli hawakuweza kuzitunza. Na wakati huo huo kwa wao kupewa ile amri, zile sheria, ilisababisha watu wa mataifa watengwe na Mungu. Na kwa maana hiyo watu wote wakawa wameingia kwenye hukumu. Kwa hiyo Israel wameshindwa kutunza amri walizopewa, kwa hiyo wanaingia kwenye hukumu, na sisi ambao hatukupewa automatically tumeingia kwenye hukumu. Kwa hiyo ulimwengu wote unakuwa umeingia kwenye hukumu ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Bwana Yesu anapokuja anachukua dhambi ya ulimwengu ili hukumu ya ulimwengu iende juu ya mwili wake, ili aweze kuihukumu dhambi katika mwili wake. Sasa shida ni kwamba Wakristo hawaelewi kilichofanyika. In fact hata hawajui mchakato mzima wa wokovu ulivyo. Na kinachonisikitisha saa nyingine, na nazungumza kwa huzuni kabisa, kuna wachungaji mnanisikiliza, maaskofu mnanisikiliza, mmeenda kwenye vyuo vya theolojia, mmesoma historia ya kanisa, mmesoma swala zima la wokovu, mnafahamu kabisa soteriology, mmeisoma vizuri, mkasoma Christology, mkasoma masuala ya eschatology, mkasoma nini maoni mbalimbali, mnafahamu ukweli kabisa, lakini hamtaki kuwafundisha watu wenu ukweli jinsi ulivyo. Hamtaki kuwaeleza ukweli kwamba torati, agano ambalo la kale lilikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Mnashindwa kuwaeleza watu wenu, na kwa maneno mmekuwa na wakondoo ambao wamechanganyikiwa, wako confused. Kwa nini usinyenyekeze mbele ya Yesu Kristo ukawaeleza ukweli, ukawafundisha kwamba agano la kale alikuwa aliwahusu wao? Ewe mchungaji unanisikiliza, ewe askofu unanisikiliza, ewe mtume na nabii ambaye umekwenda chuo cha Biblia ukafundishwa swala zima la wokovu, ukafundishwa uhusiano wa Mungu na mwanadamu kupitia maagano yale mawili, kwa nini usiwaeleze watu wako ukweli kwamba katika agano la kale watu walikuwa wanaongozwa na amri 10, torati, sheria ambazo zikaongezeka zikafikia 613. Katika agano jipya chini ya neema watu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Watu wanaongozwa na Roho wa Mungu na kuwezeshwa kwa Roho wa Mungu. Kwa nini usiwaeleze watu wako ukweli wakaanza kutegemea nguvu za Mungu kuishi maisha ya Ukristo kuliko kutegemea juhudi zao mwenyewe kuishi maisha ya Ukristo kwa kufuata agano la kale, kitu ambacho hakiwezekani? Ndio maana Bwana Yesu akasema agano jipya, na anasema kiriba kipya sharti mvinyo mpya. Sasa tutaendelea kipindi kijacho, muda umeisha. Lakini inawezekana umenisikia unasema du, hilo la kale mimi silitaki, nataka kuwa kwenye agano jipya. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji na mwezeshaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale.